Adui ambaye ni sehemu yako ana hatari zaidi kuliko adui anayetokea nje. Unaonaje? Mmelala, lakini una milango ya chuma na makomeo, alafu kabwana kamoja kako pale nje kanasema usiku na kuvamia na nitakuja kukunyosha. Wewe unawaza, kwanza jengo langu lenyewe nimejenga tofali za kulaza, alafu mageti yangu ni chuma na chuma kimezama hasa, na humu ndani na bunduki, mpaka avunje mlango nimeshaamka. Alafu kale kabwana akwambia utaona nakuja kukua kwa mikono yangu na kukaba kwa mikono. Alafu nakauliza, jeuri yako ni nini? Kasema jeuri yangu mle ndani mwanae usiku akilala atanifungulia mlango. Kwa hiyo jeuri ya kale kabwana sio silaha zake. Jeuri ni mtu wa ndani, kwamba nitamtumia mtu fulani wa ndani. Ndoa huwa zinasambaratika kwa sababu kuna kasichana kakazi kamekuja, kuna shamba boy amekuja, kanakuwa kana kuchonganisha na mmeo. Baba, ulipokuwa haupo kuna baba mmoja alikuja hapa, wakawa wanaongea na mama. Mume huyo anakuambia wewe nyamaza. Siku kwa siku baadaye mume ataanza kusikiza, hebu niambie wanaongeaga nini? Sijui, nasikia tu wanaongea, lakini wakiniona wanageukia pembeni. Talaka inaanza si kwa sababu mume huyo hakupendi, adui wa ndani amefanya nini? Ameingia.